Habari ya muda huu tena wana Livegood. Video hii itakuonesha ni jinsi gani sasa utaweza kuboost tangazo lako ambalo umeshalituma tayari kwenye peji yako ile ya Facebook. Sawa, kwa kupitia hii video utaweza kuelewa ni jinsi gani ya kuweza kufanya. Kwa hiyo video ya kwanza nilituma jinsi gani ya kufungua page, video ya pili nikatuma ni jinsi gani ya kuweza kuposti kitu kwenye page yako, na video ya tatu jinsi ya kuweza kwenda kuboost ili tangazo lako liwafikie watu wengi na budget ambayo kwamba utaweka wewe mwenyewe binafsi. Kwamba mimi budget yangu nataka ni tangazo liwafikie watu, lakini nataka budget ya $5, $10. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri au uwe makini wakati naendelea kufahamisha. Kwa hiyo utakuja moja kwa moja kwenye Facebook yako. Hapo ndo ipo kwenye official page yangu ya Facebook. Nitaenda kuswitch tayari page ambayo kwamba nataka. Kwa hiyo siji kwenye page direct, nitakuja kwenye sehemu hii hapa kwenye hichi kichoro ili niweze kuswitch ni aina gani ya page. Sababu hizi page zinakuwepo kwenye account yako kabisa ya Facebook. Nitaklik hiyo alafu nitachagua page ama kama nataka kuswitch nataka hii ya chini kabisa. Kwa hiyo nitaswitch, itaniambia hapa page tayari imeshawashwa, manake ipo wazi. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya ambacho kwamba cha pili, nitakuja kwenye menu huku juu kwenye vichoro vitatu. Nitakliki menu, halafu nitakuja kukliki kwenye sehemu iliyoandikwa Livegood tayari, view your profile hapa. So huku kwenye kichoro huku kulikuwa andikwa view your profile huku kabisa, kwenye huku Livegood kabisa huku, so kule kwenye kichoro. Ukikliki kule itakuleta kwenye sehemu ya kubadilisha zile page. Kwa hiyo utakliki huku itafunguka kama hapo. Kama kuna picha nimeshaweka ya page yangu itaonekana, background itaonekana. Nitashusha chini. Nikishusha chini lile tangazo ambalo kama nimeliweka litaonekana. Tangazo ndo hili hapa. Kwa hiyo limeshajieleza hapo, linaeleza nini. Wewe mwenyewe utatafuta mtu wa kukudesignia tangazo lako, halafu ukisha kulituma maelezo umeshaweka. Kwa mfano kwenye maelezo unaweza ukapaste mpaka link yako ile ya Facebook ya group, kwa mfano ya WhatsApp group, ukasema chini kwa maelezo zaidi unaweza kujoin katika group yetu ya WhatsApp kwenye maelezo pale awali nilipokuwa naandika. Sawa? Kwa unaweza kujoin kwenye group yetu ya WhatsApp kwa ajili ya mafunzo zaidi kuhusiana na fursa hii. Sawa? Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa boost, utakliki sasa unataka kuliboost tangazo lako. Itaload hapo, utasubiri huku wakati page inafunguka ili tuweze kuboost tangazo letu. Kwa hiyo hapa sasa kuna information nyingi ambazo kwamba zipo utatakiwa wewe uweze kuzifanya. Tayari. Kwa hiyo kitu cha kwanza utachotakiwa kuangalia, unakuja kwenye hawa tayari watu wale ambao kwamba audience, kwamba wewe unataka tangazo lako liwafikie watu kwenye umri gani. Tayari. Unakliki hapa. Bwana, tangazo langu mimi nataka na edit. Ukiweka miaka 18 unaweza kumbana na vitoto, kwa sababu kwenye Facebook kuna ile kawaida watu kuongeza miaka, kuongeza ule umri tayari, kwamba mtu anaweza akawa hajatimiza miaka 18 lakini anataka kufungua Facebook akajipa miaka. Kwa hiyo ukiweka miaka kidogo unaweza kujikuta unawapata watu wa chini, angalau unaweka miaka 26 tayari. Utaseti hapo kwenye miaka 26, unataka wanawake wanaume, mimi nataka all, una save tayari. Huo kuanzia miaka 26 hadi kuenda mbele, wote tangazo lako wataliona. Sawa? Kwa hiyo ukitoka hapo unakuja kuangalia kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa add button. Hapa unachagua kwamba ujumbe wangu mimi, yani watu wanitumie kupitia sehemu gani, aidha WhatsApp tayari au watume kupitia kwenye message tayari na kusudia ile direct kwenye message tayari. Ni wewe mwenyewe utakuwa unakotaka watu wakutumie ujumbe, alafu utasave. Ukitaka WhatsApp utaambiwa uadd namba yako, utawekewa namba, ujaze namba, nchi, sawa. Nikiweka hiyo message maana yake inatuma moja kwa moja ujumbe kwenye Messenger tayari. Kwa hiyo anatuma Messenger ya Facebook, ujumbe ndio utakuwa unaupata kule. Ukiweka WhatsApp utawekewa sehemu ya kujaza namba yako ya simu, utaverify, utaambiwa utie kodi, utachukua kodi kwenye WhatsApp yako zitatumwa, utaweka pale kodi, tayari itakuwa wewe umeshaunganisha namba yako hapo. Kwa hiyo mhusika akija akiona kapenda tangazo akikliki na analetwa WhatsApp moja kwa moja. Kwa hiyo chini hapa utakuja kwenye issue ya budget. Budget yako nataka uweke ya kiasi gani? Una click hapa change budget.
Mimi nataka niweke kwa $5 tu nitumie. Nataka nitumie $10. Nataka nitumie kiasi gani, unaweka amount. Na duration ndio ipo hapa, muda gani, kwa muda kuanzia siku ni 4 kuendea mbele. Kwa hiyo utaweka bajeti yako. Kwa mfano let's say mimi nimeweka $10, nitakliki okay. Tayari siku unakuja hapa bwana, siku ambazo kama mimi nataka niweke kwa muda siku 4, siku 1, sawa. Tangazo langu lirani siku 7, wewe mwenyewe sawa, the way vile utakavyokuwa unataka unaweka. Tayari tangazo langu nataka liwe lina nakusudia lina lenga wapi, huko Insta, tayari Instagram, wapi. Hii mimi sitaki. Tayari mimi nataka liwe lina tangazo linaonekana kwenye Messenger na Facebook tu basi, na okay. Halafu unakuja zako hapa chini kwenye sehemu iliyoandikwa payment. Hapa kwenye payment kwa mara ya kwanza utaambiwa uadd payment. Kwa vile mimi nimeshaweka, kwa hiyo mimi sitoambiwa ni add. Kwa hiyo nataka ni click uone kwenye payment kuna nini. Kwa hiyo utakliki hapa, mimi nitakliki change, wewe utakliki add kama ni the first time. Sawa, itafunguka. Njia zipo za malipo, kuna kutumia hizo tayari credit card, kuna PayPal, itategemea ni njia ipi unatumia. Kwa hiyo kwa vile sisi tutakuwa tunataka tutumie Mastercard au Visa card kwa kutumia ile Airtel pamoja na Voda, utakliki button hii, alafu utakliki next. Ukisha kukliki next, utaletewa hii fomu ujaze. Sasa ukisha kutengeneza kadi yako, nitatengeneza video ya jinsi gani ya kutengeneza na kusudia hiyo Mastercard kwenye Airtel Money na Voda. Utatia jina, utatia namba ya kadi direct, jina hauna haja ya kuandika. Ukitia tu namba automatic jina lita appear. Kama halikujitokeza jina, unaweza ukaandika hilo jina. Kama hii ni Mastercard, alafu utatia namba yake, alafu kuna mwezi na mwaka, zile kadi zina mwezi na mwaka tayari zinaonesha, alafu kuna hii CVV ipo pia kwenye kadi. Kwa hiyo kadi yako utakao kuwa umepewa na Airtel au Voda zitakuwa na hizo taarifa, alafu utakliki save. Ukiklik save itaload ile kadi ikiwa kama ni active umeshaitengeneza, na kumbuka kadi unailipia dola, unailipia 2000. Tayari unalipia 2000 kutengeneza ile kadi kwenye line yako, na uhakikishe pesa umeweka kwenye Airtel Money au kwenye M-Pesa yako, umeshaingiza pesa. Kwa hiyo kuitengeneza tu unakatwa nini, unakatwa 2000 za Kitanzania. Sawa, ukimaliza hapo, ukisha ku-add payment method, unachotakiwa kufanya utarudi back. Sawa, utarudi back, nimerudi sana, sorry. Utarudi back, halafu ukisha kumaliza budget umeshaweka, siku umeshaweka, watu wako wangapi tangazo liwafikie, utakachokifanya una click boost now. Ukiklik boost now itaanza kuload, itaload, itaload, itaload tayari, kisha utaambiwa kwamba tangazo lako lipo under review, kwa sababu kuna mambo yale ya sheria za mitandao. Kwa hiyo sio kila tangazo utakalotumwa litakuwa linakubalika. Wanalipitia, wakishakujiridhisha utatumiwa ujumbe kwenye email kwamba tayari tangazo lako limekuwa approved. Kwa hapo sasa litakuwa lina run. Kwa hiyo wao, wewe ukishakuweka pesa kwenye Airtel Money au Voda, watakuwa wanakata direct. Haina haja ya kusema kwamba pesa uzitoe zipeleke kwenye Mastercard. Zinakatwa kule kule, utaona tu umekatwa 5000, umekatwa 2000, umekatwa kiasi, itategemea na budget yako ulivyoweka. Huku tangazo lako ndo linatembea kwa watu tofauti, na unachagua sehemu ya country. Nilisahau kuwaambia kuna sehemu unaweka country, una select tangazo lako unataka lirani wapi, tayari Tanzania, liende Kenya, liende wapi, sawa, ipo hiyo option. Na pendeleeni kutumia Facebook ile ya kawaida, msitumie Facebook Lite kwa sababu kuna option nyingi huwezi kuziona kwenye Facebook Lite. Hapa hauioni sehemu ya kuweza kuweka tayari tangazo lako litumwe kwenye nchi gani. Kwa hiyo unachagua nchi, kwa mfano nataka USA, utaweka tangazo lako la Kiingereza tayari kwa lugha ya Kiingereza, utatuma huko, utapata wadau kutoka huko USA. Ukitaka UK utapata kutoka huko UK. Yani hivyo ndo jinsi unavyo boost tangazo. Kwa hiyo wewe utakachosubiri ni kupokea tu message kutoka kwenye Messenger au Facebook, tayari comment za watu ambao kwamba watakuwa wamevutiwa na tangazo lako, huko ndo utapata wateja. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi unavyoweza kuliboost tangazo lako tayari ili kuweza kuwafikia watu wengi. Hii video nimetengeneza kwa ajili ya wale watu wanaosema kwamba wao hawana watu wa kuwashirikisha. Kwa hiyo usiseme hauna watu wa kuwashirikisha. Hizi ndo mbinu ambazo kwamba tunatakiwa tuzitumie ili biashara kuweza kuifikisha mbali zaidi. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka kwa hapo. Hapa kilichobaki ni video moja ya mwisho, ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza hiyo Mastercard aidha kwenye Airtel au Voda. Kwa hiyo nadhani mimi nitaifanya kupitia kwenye Airtel.
Jinsi gani unaweza kutengeneza, alafu pia nitazituma hizo video zote kwa pamoja. Kwa hiyo mtaangalia moja badala ya nyingine. Kwa hiyo karibuni sana. Msisahau pia kusubscribe channel yetu hii ya YouTube kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali. Hapa kuna taarifa nyingi za muhimu zinatumwa, utapata taarifa tofauti tayari na utajifunza vitu vingi kuhusiana na issue hizi za online. Kwa hiyo karibuni sana.